Kulikuwa kuna hoja kuhusiana na ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani lakini katika halmashauri zetu, lakini Mheshimiwa Spika, tumeweka mpango sasa na tumeweka key performance indicators kwa halmashauri zetu kuhakikisha kwamba kila mwaka wa fedha wanabuni vyanzo vipya vya mapato ya ndani, wanavisimamia na wanakusanya kwa ufanisi unaotakiwa. Na katika taarifa ya CAG iliyowasilishwa na kamati yetu tumeona kuna halmashauri ambazo hazizidi 10 ambazo hazikukusanya zaidi ya 10% ya mapato yake ya ndani. Hali hii inaonyesha ufanisi au ongezeko la ufanisi ukilinganisha na mwaka wa fedha uliopita na miaka miwili mitatu iliyopita. Miaka iliyopita halmashauri zaidi ya 30% zilikuwa hazijafikia malengo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Lakini mwaka wa fedha ulioishia Juni 30, 2023 tunaona tumepunguza sana idadi ya halmashauri ambazo hazikufikia malengo. Mheshimiwa Spika, lengo la serikali ni kuendelea kuwajengea uwezo halmashauri, kuwezesha makusanyo ya mapato ya ndani ili waweze kutumia fedha hizo kwa ajili ya kuboresha miradi ya maendeleo, kuhudumia wananchi, kutatua kero mbalimbali, lakini pia kupunguza utegemezi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwa serikali kuu. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwa ujumla wake kwamba serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepokea maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati, lakini pia tumepokea mapendekezo ya waheshimiwa wabunge na kazi yetu sisi ni kwenda kuyatekeleza, na katika eneo hili tutahakikisha tunatekeleza maeneo hayo ipasavyo, Mheshimiwa Spika. Na kwa kumalizia, niongezee kwenye eneo la 10%, Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna wazo kwamba tuanze na 10% peke yake, tuanze na halmashauri 10 peke yake. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, katika utaratibu mpya tumeweka halmashauri 10 zitakwenda kwa utaratibu wa pilot, kwa maana ya kwenda na mabenki. Halmashauri 174 zitakwenda na utaratibu wa 10% ulioboreshwa, na niwahakikishie tutakwenda kusimamia vizuri kwa sababu mfumo umewekwa vizuri, lakini pia tumeanzisha mfumo wa kielektroniki wa 10% Loan Management Information System ambao unatambua mapungufu mapema kabla hali haijawa mbaya. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii.